Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Bwana, mimi leo niko na bonge la exclusive interview na ninavyokuambia niko na bonge exclusive interview, niko hapa na msemaji wa VIPA kupitia klabu ya soka ya Simba, Mohamed Dr. Mo. Uko vizuri?
Niko poa, msemaji wa tawi la Simba VIPA, niko poa, tawi kubwa na tawi expensive kwa matawi yote hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Okay.
Yes.
Bwana, mimi nataka nijue kwamba ile kesi yako ile ilishaje ishaje na Simba ile kesi ile mpaka unarudishwa kwenye kiti.
Kesi yangu mimi ilikwisha, niliandika barua ya uongozi kwamba kwenye uongozi kwamba msamaha, wakanisamehe. Tukakaa kikao wakanisamehe, wakaniridhia kuendelea mambo yangu ya klabu. Basi mimi na Simba ni damu damu. Unanielewa vizuri, yes. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kusamehewa na klabu, basi kamati tendaji ya klabu ya tawi letu ya Simba VIPA kupitia mwenyekiti wetu Gabo Zigamba, kupitia walezi wetu Legan pamoja na Mustafa, pamoja na Shelashidi pamoja na mkurugenzi wa fedha ya Simba VIPA wakakaa kikao, wakaona Dr. Mo ndo mtu pekee anayefaa kwa hii nafasi ya usemaji, basi wakaniandikia barua rasmi ya kunirejesha kwa nafasi ile. Na saizi mshahara unaingia kila wakati. Na leo tarehe ngapi? Leo tarehe 6.
Inabidi niondoke na wewe hapa.
Na siku 7 alikuwa kutoka mshahara umeingia hata hujaisha. Kwa hiyo nashukuru wananilipa vizuri.
Okay.
Maisha yanaendelea. Mimi na Simba damu damu. Mimi na Simba VIPA kama Kurwa na Doto. Kwa hiyo kimsingi ndio swala langu liliisha hivyo.
Okay.
Yes.
Basi sawa. Bwana, imekuwa mapema sana kwa wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi kuondoka na tuzo. Imekuwa mapema sana. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kuna lolote hivi ambalo tunatarajia kuliona kwenye msimu huu kwenye mbio za ubingwa ama kwenye MVP ama kwenye ufungaji bora?
Na hicho ndicho ambacho kimewastua Yanga. Kimewafanya watoke Chamazi wakimbie nyumba yao ambayo ina njaa, waje KMC. Wajiulize KMC Kinondoni Complex kuna nini? Mbona sisi tumecheza mechi moja hata tuzo hatujapata. Hata tuzo ya pilau hatujapewa. Hata tuzo ya kula ubabu hatujapewa. Hata tuzo ya kuongea ongea sana mtandaoni hatujapewa. Wenzetu mechi mbili tuzo 4. What a luck. Unaona mechi mbili tulikuwa bora. Mechi ya kwanza bao 3, alama 3. Che Malone Fondoh center back bora anachukua tuzo ya man of the match. Mechi yetu ya pili dhidi ya Fountain Gate tunashinda bao 4, alama 3. Mchezaji wetu bora Jean Charles Ahoua. He was born to entertain fans. He was born to be MVP. Anakuwa man of the match wa mchezo akihusika kutengeneza nafasi mbili za goli, lakini pia kufunga goli bora sana ambalo kimsingi mpaka dakika hii ndio goli bora la msimu wa mashindano wa mwaka 2024-25 la NBC Premier League. Jean Charles Ahoua akachukua tuzo. Hatujakaa vizuri. Wale tuzo zao bodi ya ligi kupitia mdhamini wa ligi NBC wakaja na tuzo zao kubwa, wakampa kocha bora wa mwezi Fadlu Davids kuwa ndio kocha bora wa mwezi Agosti, lakini pia Jean Charles Ahoua wakamtunungu kwamba yeye ndio the most valuable player kwenye mwezi wa 8, akapewa tuzo yenye thamani. Sasa hilo jambo limewafanya wapate gagaziko, wapate msisimuko na muhaho, unaona vizuri, likawatoa kule Chamazi Mbwinde porini kuja kuivamia show ya KMC. Nao umeona juzi wamekuja pale kucheza uwanja wa KMC, wamekuja kutuchafulia uwanja.
Lakini KMC, uwanja wa KMC inaonekana umeokoa jahazi za Simba na Yanga, eh?
Wamekuja kutuchafulia uwanja, sio umeokoa jahazi. Wamekuja kutuchafulia uwanja. Unanielewa vizuri? Wamekuja kufanyaje? Kutuchafulia uwanja.
Lakini wenyewe wanasema kwamba ule uwanja wakazi wa Kinondoni ndo wanalipa kodi.
Kwani hawajauona mwanzoni? Sisi tulijinasibu kabisa kabla hata ligi haijaanza kwamba sisi kwa sababu ni Simba tulikuwa tunashare nao uwanja wa Chamazi, tukawaacha wao kwa sababu wao na Chamazi ni damu damu. Unaelewa vizuri? Tukajitoa kule tukauandikia uongozi wa manispaa Kinondoni kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni, bwana, uwanja huu tunaomba tutumie kama uwanja wa nyumbani. Wakakubali. Kwa kila game za Simba, game 15 za NBC Premier League tutazitumia pale kama uwanja wa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hilo sasa wao baada ya kupata haya matokeo tuliyopata wameona wivu, wakaamua kuja. Kuna nini pale Kinondoni? Tukajiridhishe. Ndio maana wamekuja kamati zao za ufundi 7, wamekuja na uongozi wao wote, kamati tendaji pamoja na rais wao wote wamekuja pale. Wamekuja baada ya game kuisha, wamekaa mpaka saa 8 za usiku. Walikuwa wanatafuta nini?
Walikaa pale mpaka usiku?
Saa 8, wengine wameondoka alfajiri. Kaka ya Kaka, nyuma mwiko wana hatari kaka.
Uwanja ule una ulinzi kaka wa halmashauri.
Ulinzi gani wewe kaka? Kati wamekaa mpaka saa alfajiri. Inalia adhana msikitini, Allahu Akbar, ndio wanatoka pale. Pale. Maana yake wamekwenda kuchafua uwanja.
Kwa hiyo sasa nataka uniambie KMC imechafuliwa.
Ah, kabisa imeshachafuliwa na sisi tunafanya jitihada za kusafisha upya. Tumeshanunua Omo, sabuni, shampoo na tumeshaagiza kampuni za magari, tumeshatoa tenda ya maji safi nataka waje waweze kusafisha uwanja ule. Uwanja umechafuliwa brother. Watu wa Yanga wameingia kamati zao 7 za ufundi. Unazijua kamati za ufundi we? Kamati 7 wametoka alfajiri kaka.
Hizi zinazopingwa na ligi kuu.
Kaka wametoka, kwani msimu uliopita timu iliongoza kwa kupigwa faini nyingi za vitendo vya kishirikina timu gani? Niambie.
Takwimu za ligi za TFF ni hiyo hiyo.
Ni nyuma mwiko, ni Yanga. Kwani uongo kaka? Si mimi ushahidi upo kwenye profile ya bodi ya ligi. Angalia timu iliongoza kupigwa milioni 5 faini, milioni 3, milioni 2, milioni 5, milioni 3 ni Yanga Afrika, nyuma mwiko. Wao ndio uwanja taifa wanaongoza kupitia mageti ya nyuma, uongo? Ushahidi si upo? Au nikuonyesha video kaka? Ndio maisha yao hayo. Maisha yao hayo.
Wataalamu wa mambo wanasema hivyo vitu vikishawekwa tu ni ngumu kuvisafisha hata kama utumie Omo.
Sisi tutavisafisha kwa uwezo wa Mungu. Tumepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu ya kukemea kila chote, kila ambacho kina. Unajua Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, aliumba kwanza kila kitu ambacho tunakiona kwenye hii dunia. Kisha akamuumba mwanadamu awe arifa, awe mtawala wa vyote vilivyomo humu ndani. Maana yake paka majini sisi tunatawala sisi. Kwa hiyo tunakemea majini kwa mamlaka tuliopewa kukanyaga nge na nyoka. Tunakemea majini, tunakemea mapepo na nguvu za giza kwenye uwanja wa KMC. Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIP, nakemea pepo la majini, pepo la ushetani, pepo la giza, pepo la uovu katika uwanja wa KMC. Ubaki salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi watu wa Simba tuweze kufanikiwa katika uwanja ule na hatimaye tuondoke salama, amin.
Bwana. Pigwa moja bonge moja la dua hivi, lakini hili dua maana mimi nataka niliunganisha kutokana na hizi tetesi zinazoendelea.
Ndio.
Bwana nipata za chini chini bwana, semaji Haji Manara anarejea Msimbazi bwana. Ahmed Ally nafasi yake inakuwaje sasa?
Arejea Simba kati si tumeshajipata. Semaji la kafu moja ni sawa na Ahmed Ally 1000. Semaji la kafu huyu ni sawa na Ahmed Ally 1000. Yaani semaji la kafu mmoja ni sawa na Haji Manara 1000. Semaji la kafu mmoja, yani Ahmed Ally huyu ni sawa na Haji Manara wajikusanye 1000.
Mmoja.
Ndo anaweza kumfikia semaji la kafu. Tumeshajipata sisi kaka.
Sifa zote hizo anazopewa kwenye mitandao ya kijamii.
Sifa gani? Uone kama kapotea? Kapotea kaka, mpira haumjui saizi kaka. Hana kazi ya kufanya. Kazi pekee ambayo Haji Manara anayo ni ya kukatakata nyanya na vitunguu na mke wake pale nyumbani, wasaidizane kupika. Ndio kazi pekee ambayo ana kazi gani? Niambie wewe ana kazi gani? Kazi gani mama Haji Manara?
Sema GSM imeongezea mkataba?
Ah kaka, una ushahidi kaka?
Si aliongea mwenyewe kwenye press?
Ofisi yake iko wapi? Ofisi yake iko wapi?
Si Salamanda Tower?
Ah kaka, acha wewe. Salamanda Tower anafukuzwa pale ofisini, ameambiwa alipe kodi. Kile kiTV chake wala alipia kodi kwa kaka, wewe tumekubeba sasa muda kulipia kodi. Sasa unataka kuhamia Sinza.
Manara huyu endorsement kila siku.
Nakwambia sasa ana wakati mgumu, hana ofisi kaka. Rais wa engineer hujamsikia rais wao engineer huyu mkandarasi.
Saidi.
Huyu mkandarasi hujamsikia? Amesema Haji Sunday Manara sio msemaji wa klabu ya Yanga na wala sio kiongozi. Tutamtafutia shughuli yoyote ya kufanya. Unajua maana shughuli? Tutaangalia namna ya kumwangalia shughuli yoyote ya kufanya. Kaka, ukienda ukweni, ukweni kwako, mimi kwa sisi tuliooa wenye ndoa, ukienda ukweni kwako, ukweni umeenda na binti ambaye unatarajia kumuoa, ukiona wakwe zako wanakuambia ehe, baba unajishughulisha na shughuli gani? Tayari washajua kazi ya wewe, una kazi.
Kwa hiyo bwana hiki
Yaani ukisikia tu ehe, baba tuambie unajishughulisha na nini huko, wanajua taarifa zako wanazo, wewe kazi huna. Ili wakikuuliza kaka, baba pole na kazi, pole na majukumu, ujue tayari kazi yako ya maana unafanyaje, wanaijua. Sasa mwenzie hana shughuli, maana shughuli hiyo maana kuosha vyombo, kufagia jengo la JSM au kufagia pale pale, kufyeka fyeka yale madimbi ya pale Jangwani, anaweza kapewa hiyo. Hiyo ndio kazi pekee ambayo Haji Manara anaweza kaifanya kwa sasa hivi. Sasa pale Simba hawezi kupata kazi sababu tayari idara imejipata. Fikiria Haji Manara, semaji la CAF amejaza uwanja siku 4 kabla ya Simba Day. Yeye ameshindwa kujaza mpaka wametoa viingilio bure, tiketi za bure, viingilio vya bure.
kumbe kwa bure hiyo.
Bure, bure sana. Si ndio kaida watu wa supu na za bure na viingilio vya bure. Kwa hiyo anasumbua sana bodi ya wakurugenzi.
Anatuma message au ni nini?
Anatuma message, anapiga sana simu.
Alafu alivyomjanja apiga simu za WhatsApp ili wasimrekodi.
Lakini za ndani ni kwamba inasemekana kwamba kilichofanyika mwanzo kile cha kutoka kule na kuja huku kinataka kijirudie vice versa sasa hivi bwana.
Kaka anapiga simu tena za WhatsApp. Kampigia simu bosi wangu Mo, Mohamed Dewji Mo, tajiri mkubwa, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Kampigia simu 17.
Asipokelewi.
Ah, bosi apoke. Wewe sikuwa unananga wewe.
Tajiri asemi.
Sikuwa alisema tajiri hasemwi. Ongea kidogo. Usiongee ukamaliza, usinene ukamala. Sasa unataka analia machozi ya damu. Bosi amesema pokea simu. Wajumbe wa bodi wasumbuliwa saa hizi. Wanasumbuliwa na Haji Manara.
Lakini wanasema kwamba mdomo wake ndio umeufanya Simba Sports Club ionekane ni kubwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii.
Anaomba arudi.
Hilo nalo amlioni?
Haji ni mzee ana miaka 60, Simba ana miaka mingapi? Simba ana miaka 89. 88 saizi. Imezaliwa mwaka 36. Mpaka leo miaka 88. Haji alikuwa wapi? Simba ni kubwa brother. Simba iko hapo kwa sababu ya fan base ina zaidi ya watu milioni 40 kwenye nchi, ni mashabiki wa klabu ya Simba. Who is Haji Manara by the way? Sio vizuri. Kaka acha kabisa.
Ikitokea uongozi sasa umetoa mjadala huo, mjadili arudi pale, hata kama sio kwenye kitengo cha Ahmed Ally, ila arudi tu Simba.
Arudi kufanyaje? Sisi tushajipata, labda akafyeke garden za kule pale Simba pale kuna bustani za garden ziko pale, kazi yake kumwagia maua asubuhi na jioni anakwenda kulala. Tunaweza tukampa mshahara kwa stari. Hawezi, kitengo kimesheheni kile. Semaji amejipata bwana wewe. Sisi hatumhitaji Haji Manara.
Bwana, nimeona urejeo wa Aishi Manula kwenye viwanja vya mazoezi na mechi ya kirafiki bwana. Lakini bado watu wanasema kwamba uwepo wa Kamara lazima uheshimiwe kwa kabla ya Aishi Manula hajapewa milingoti mitatu kwenye mechi zile za kiushindani.
Kamara ni mchezaji mzuri. Ni goalkeeper mzuri. Ameprove hilo, umeona michezo ambayo amecheza vizuri sana. Ana clean sheet mbili mpaka dakika hii. Amerejea Aishi Manula, naye pia ni goalkeeper mzuri, ni kipa wetu. Isipokuwa akiacha mambo yake mengine nje ya uwanja ni bonge moja ya goalkeeper. Na sisi tunamwambia sasa acheze mpira. Siasa za mpira wa Tanzania, football politics aziache nje ya uwanja. Yeye asimame kwenye misingi ya soka alivyomuelekeza. Yeye na taaluma yake ya mpira, yeye na kazi yake, athamini kazi, aheshimu kazi na aithamini jezi ya klabu ya Simba. Na ajue mashabiki wa klabu ya Simba tunataka nini. Aishi Manula acheze mpira, masikio yake yote aelekeze kwenye mpira na akili yake yote aelekeze kwenye mpira. Zile nganganga za nje ya uwanja ache nazo. Akifanya vizuri, sisi kazi yetu kumuimba tu.
Bwana, tumalize na hili, nataka nilisahau hili bwana. Simba Queens mimi ilikuwa inanivutia sana kwenye michuano ile ya kimataifa. Safari hii bwana imeenda hata mshindi wa tatu. Shida nini?
Imetokea bahati mbaya tu. Imetokea bahati mbaya. Unapokutana na opponent ambaye amekuzidi mbinu kwenye game husika, unaadhibiwa tu hata kama ni bora kiasi gani. Kikubwa tuombee dua msimu ujao warudi wakiwa strong na wafanye vizuri zaidi.
Okay. Una neno gani sasa la kuliambia benchi la ufundi la Simba Queens?
Wameona makosa ambayo tumeyafanya hasa kwenye zile mechi mbili ambazo zilifanya tukapoteza michezo. Makosa yale ya kiufundi yanafanywa marekebisho ndani ya uwanja wa mpira wa mazoezi, ndani ya mazoezi, training ground. Kule ndiko ambako tunatakiwa jikite kukiandaa kikosi zaidi kupambana opponent wa aina yote. Makosa kama yale hayapaswi kurudiwa tena na sisi tukayaona. Otherwise niwatie moyo, wana timu bora, wakiheshimu kile ambacho wanacho watafika vizuri.
Kwenye mlengo wa kimataifa unaona benchi bado linaendelea kufiti?
Yes, benchi yetu iko vizuri.
Sababu hapa ndani wameshaweza tayari kimataifa.
Sisi hatuna shaka na Juma Mgunda. Ni one of the best coaches. Sio tu kwa Simba Queen, hata akija timu kubwa. Hatuna mashaka kabisa Juma Mgunda.
Sisho mwana kwenda Azam.
Ni kocha mzuri sana. Ndio maana ni kocha, si kocha mzuri. Anaweza kausha kuona Mamelodi kwa sababu ni kocha mzuri.
Mgunda.
Ukiwa uhusishwi na timu zingine wala sio wewe unakuwa sio ruru sasa. Kitu kizuri kinahusishwa husishwa. Ndio wewe unasikia Mgunda Azam Sunani unamtamani kwa sababu ni kocha mzuri. Kwa hiyo niseme kwamba tunamtakia kila heri, tunampa support, ni kocha wetu, tunawapenda na amekuwa kocha bora wa msimu kwa ligi ya wanawake. Umeona amechukua tuzo na mimi nilikuwepo kwenye viwanja vya Superdome Masaki pale nikishuhudia tuzo yake. Kwa hiyo tunampa moyo, msimu ujao atafanya vizuri.
Okay. Na fresh.
Kila la heri.
Yes, ni Dr. Mo huyo, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, lakini pia ni mwanachama shabiki wa klabu ya soka ya Simba na ni msemaji wa tawi la VIPA. Bwana, mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV.